Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali ili tuweze kuchangia ujumbe wa siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu ili mimi na wewe tuweze kuwa hivi tulivyo, tuweze kuona mwangaza huu, tuweze kuona jioni ya leo, tuweze kuona alfajiri ya leo kulingana mahali popote ulipo, au kuweza kuona mchana wa leo. Basi mtoto wa Mungu, kama unatambua hilo na kulalika kwa moyo mnyenyekevu bila kuangalia cheo uko nacho, twende tukanyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu Baba. Tunaimba.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Tunao sababu ya kusema asante, maana mimi na msikilizaji wangu hatukuwa bora kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, ila tumeelewa ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukisema utupeleleze, angalia kama tunastahimili mbele zako. Tazama mawazo yetu na fikiria zetu, angalia mahali ambapo tumepungukiwa, uweze utuoshe na kututakasa, maana tunakisogelea ni kijito cha utakaso. Ni damu yako ya thamani, ni damu yako ya ukombozi, ni damu yako ambayo ni sadaka ondoayo maovu. Yesu, tufinyange, tufanye utakavyo, maana kwa sababu maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Na ndio maana tuweze kuja mbele zako bila kuoshwa. Tunakubali kuogelea ndani ya damu yako. Tunakubali Bwana kuja chini la bomba, maana ni bomba ya damu yako ya thamani. Utuoshe, utufinyange, utufue kama vile mfuaji anafua nguo zake na kuhakikisha zinakuwa nyeupe. Hivyo hivyo ndivyo mioyo yetu iko mbele zako, tukiomba utufue Bwana Yesu, ututakase, utuwezeshe, utufinyange, tupate kibali mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani, maana neno lake nasema kwamba Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru, nasi tumefanywa huru kwa ajili ya damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Basi ukishatuosha na kututakasa, tujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi, uratibu maombi yetu, uratibu huduma ya leo. Karibu mwangaza, karibu mwalimu wa ukweli, ukafundishe kama umekusudia kufundisha mtoto wako wa kiume na kike kama utakavyo, maana ninakutumaini na kwa sababu uko mahali hapa, basi milango yote ya kuzimu imefungwa, haina mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi. Asante, nina imani na matumaini. Yesu, tunaanza pamoja na wewe kama Alfa na tutafika ukingoni kama Omega. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, Yesu Kristo alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Ni neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 8. Na ndio maana hajabadilika. Kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu, ninaenda kuwatangazia kwamba tunaendelea na maandalizi ya kwenda Amerika, Cleveland au Ohio, kwa sababu ya Injili.
Basi mtoto wa Mungu, katika mkutano unaoendelea kuandaliwa pale Ohio Cleveland, unaweza kuwa nawe, unaweza ukakuwa huko Amerika, basi unakaribishwa kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2028. Njoo ukajue, ukamtambue. Inawezekana unasikia habari ya Yesu lakini bado hujaelewa huyu Yesu, huyu mwanaume tunamzungumza anafanya kazi gani? Yesu Kristo, inawezekana ungali na mashaka. Njoo Cleveland, Ohio, uweze kutambua Yesu ambaye amechomwa mkuki kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe. Yesu Kristo ambaye ameyachukua maovu yetu. Usiangalie jinsi ulivyo, maana Yesu anakupenda hivyo ulivyo, kaka na dada. Usiangalie kwamba uone hapana siweze tena, lakini Yesu anakungojea pale Ohio, anakungojea pale Cleveland. Anahitaji, inawezekana ndio siku Mungu ameifanya kwa ajili ya wewe, ili maisha yako weze kubadilika. Inawezekana umezaliwa katika mkoa au familia ambayo ya lahana. Inawezekana na lahana hizo zinaenda kuandamana na wewe, zinaandamana na maisha yako. Maisha yako yamekuwa ya lahana, haujui unaenda wapi, haujui unafanya namna gani. Unaona ngome, unaona maana ngome, milima na ngome, unaona zimesimama mbele ya maisha yako, lakini Yesu Kristo ni ule ule. Usiogope wala usifadhaike. Ikiwa unaamini kama Yesu anaweza kubadilisha maisha yako, atayabadilisha. Na ndio maana kaka na dada walio katika huko maeneo ya Amerika, walio katika maeneo ya Kanada, kwa yule yote nakaribishwa, maana kila mmoja nakaribishwa pale Cleveland, Ohio. Njoo, njoo uweze kushiriki pamoja nasi, tuweze kumtolea shukurani Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Basi ujumbe wa siku ya leo, neno la leo inatoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 15, nasoma ule mstari wa 5 hadi mstari wa 7, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo kuzaa matunda mengi, maana bila mimi hamuwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu wakaliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mutapewa. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ambaye tumeitiwa katika siku ya leo kuweza kukaa ndani ya Kristo, ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, ili tuweze kuzaa matunda, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Haleluya! Maana inawezekana, sijui unaona nini katika maisha yako. Unaona kuna mabonde na milima ndani ya maisha yako. Haujui unafanya namna gani, haujui uende wapi, haujui ufanye kitu gani, uombe namna gani. Lakini nakwambia kwamba kaa ndani ya Yesu na neno lake unalolisikia kutoka watumishi wa Mungu kila mara unapohudhuria ibada, unapoingia kwenye makundi ya kiroho, unapohudhuria sala, unaendelea kusikia ujumbe, neno la Mungu likikaa ndani yako, maana italeta mabadiliko ndani ya maisha yako. Maana ukikubaliana na Kristo, naye atakubaliana na wewe. Haijaisha maisha yako amekufa namna gani, haijaisha umekuwa unaona mbele zako, unaona mabonde na milima amesimama mbele yako, maana hujui uende wapi, ufanye namna gani. Lakini kama unaamini Yesu Kristo ni ule ule, ambaye amekufa msalabani, ambaye amenikomboa, ambaye amekukomboa. Usiogope wala usifadhaike. Hata madui watasimama na kupigana na wewe, madui watajitokeza, lakini kumbuka neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, maana kila silaha zilizoundwa kukuzuru wewe, kila silaha zilizoundwa kwa ajili ya kukuzuru hazitafaa kitu, hazitafaa kitu, kwa sababu umekubaliana na mfalme wa falme. Huyu sio mfalme wa ulimwenguni, sio kama mfalme wa ulimwenguni. Lakini kumbuka Injili takatifu ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, Yesu akiwaambia wafuasi wake, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, endeni mkafanye watu wote kuwa wafuasi wangu. Ni Yesu wa Nazareti. Yeye ni zaidi ya kila nguvu. Kwa nini unaogopa? Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na wachawi? Unasumbuliwa na washirikina? Unaona nini ndani ya maisha yako? Ni kitu gani kinakusumbua? Ni laana kutokana na kizazi chako. Kubali Yesu angali ni yule yule. Anaweza kukufungua, anaweza kukuweka huru. Inawezekana umezaliwa katika familia kila mara ni laana, laana, laana ya utasi imefuata familia yako au kupromosha mimba. Lakini hata nikwambie, ambaye anaweza kukuweka huru, ambaye anaweza kukubadilisha maisha ni Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Unahitaji kubaliana na yeye siku ya leo. Unahitaji kubadilika. Unahitaji kuamuru kumfuata Yesu wa Nazareti. Unahitaji ukaa ndani yake. Neno lake linasema, mimi ni mzabibu nanyi muko matawi. Maana inasema mimi ni mzabibu nanyi muko matawi. Akae ndani yangu ndiye anayezaa matunda. Asiyekaa ndani yangu hawezi kufanikiwa, hawezi kuzaa chochote. Maana ndio maana imesema hivi, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Maana tunakuwa kama tawi linalotupwa nje na linakauka na watu wakaliokota na kulitupa motoni likawaka. Lakini Yesu anatuambia mstari wa 7, mkaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu, basi ombeni chochote nanyi mtapewa. Haleluya! Nampenda Yesu kwa sababu Yesu ni mwaminifu na tuachilie na siku moja tukikubaliana naye na anakubaliana nasi. Anaonekana wakati wa taabu, anaonekana wakati tunapoona kwamba imekwisha. Naomba angalia imani yako dada na kaka. Inawezekana uko unayapitia magumu, majaribio, maana tusipopitia katika majaribio hatuwezi kukomaa kiroho. Neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, tunapojaribiwa ndipo tunakuwa kiroho. Inawezekana unaona mabonde na milima katika maisha yako, lakini nataka nikwambie, hiyo roho inakwambia, inawezekana inakwambia maneno yote mengine, inakwambia muache Mungu. Ukimwacha utaenda wapi? Yeye anatawala mbinguni na duniani. Yeye ndiye amekabidhiwa mamlaka yote, ndiye aliyo na uwezo wote. Utaenda wapi? Utaenda wapi, mtoto wa Mungu? Na ndio maana ninaomba endelea kutafakari, endelea kuwaza na utafakari, uendelee kusimama imara, ukakubaliane naye, ukubaliane naye, naye atakubaliana na wewe. Ukikubaliana naye, naye atakubaliana naye, atakubaliana na wewe. Ili aweze kukusaidia, ili uweze kufanikiwa, ni lazima ukubaliane na Yesu. Ni lazima ukubali kumrudishia maisha yako. Mupe maisha. Mwambie Zaburi ya 34 mstari ule wa 7 nasema kwamba malaika wa Bwana kuwalinda wote wamchaye Mungu na kuhakikisha kwamba wanawaokoa katika hatari. Sijui kunapitia katika hatari gani? Hatari ya magonjwa, hatari ambao umeteseka, wengine wameona kwamba haufai, Wengine wamekuzuru, wengine wamekudharau, wengine wamekunyanyasa, huku na welekano unakaribia kuelekea mahakamani. Wengine walishatoa rushwa, maana ili uende tuna ukamatwa, haujui namna gani. Lakini ikiwa Yesu wa Nazareti ndio Bwana wako, ndio mlinzi wako, ndio mtetezi wako, ndio ambao unamtegemea, usiogope wala usifadhaike, kwa sababu hiyo vita uko nayo, hiyo sio vita yako wewe baba, hiyo sio vita yako wewe mama. Mwachie Yesu wa Nazareti. Mwachie Yesu wa Nazareti. Mwachie vita hiyo ambayo huiwezi. Mwachie akupiganie. Zaburi ya 50 mstari wa 15 nasema, niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia na ukuokoa. Yesu anahitaji akuokoe. Yesu anahitaji akusaidie. Yesu anahitaji akufungue katika vifungo ambavyo umefungwa. Unatoa machozi usiku na mchana, lakini unakubaliana naye. Naenda kuongoza sala fupi. Wende ukaseme, ukamwambia ukubaliane naye. Kubaliane naye katika siku ya leo. Kubali kumrudilia. Kubali ili aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakubali kubaliana naye ili uweze ukaa ndani yake, naye akae ndani yako. Maana unakubaliana na neno lake. Neno lake ndio taa, neno lako ndio uzima, neno lako ndio uhai, maana neno lake ndio kila kitu, ndio ibadilisha maisha yetu. Tunakubaliana naye. Kaka na dada, wampa umekubaliana naye, wampa unakubali kubadilika, wampa unakubali kuamuru kumrudilia Kristo. Rudilia maneno haya, rudilia maneno haya ambaye ninaenda kukuongoza. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema, mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2025, muda wote ambao nabakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kumrudilia, wewe ambao umekubali kubadilika. Mtoto wa Mungu, inawezekana muda na saa hii, maana ya kale amekwisha na mapya ameanza. Na ndio maana muda na saa hii basi tunaenda kuombea na wale wote tena waliotuma mahitaji yao, wale wanaomwamini Yesu ni yule yule. Inawezekana ni mgonjwa wa magonjwa sugu. Weka mkono wako mara ambapo unaumia. Weka mkono wako juu ya mgonjwa yule Mungu hospitalini, bila kuangalia mananisi au magonjwa aliyoambiliwa, bila kuangalia jinsi alivyo, lakini naomba utazame Kalvari, utazame ukuu wa Yesu ambaye ametundikwa msalabani. Maana maandiko yanasema katika Zaburi, katika kitabu cha Isaya 53 na mstari kwanza mstari wa 4 hadi wa 6, maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa sababu Yesu amepigwa, amechoma mkuki ili tuweze upona. Na leo unaenda upona, wamba unakubaliana naye, basi weka mkono mara ambapo unaumia. Mweke mkono mtoto wako huyo ambaye unamuunguza hapo hospitalini, hapo nyumbani. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana umesema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Nami nimesimama mahali hapa kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike ambao muda na saa hii wameteswa na magonjwa sugu, maana wengine wajitambua wako vitandani mwezi mzima au mawiki mazima, Hao wengine wamekumbwa na paralizi, wengine wajitikisa wajue ni magonjwa gani. Wameenda hospitalini, hata uchunguzi wamefanya, lakini madaktari hawajaweza kuona magonjwa yoyote. Yesu, ninaamini wewe ni zaidi ya madaktari. Yesu, ninaamini madaktari wanapoishia elimu, na ndipo unaanzia wewe, maana kila wanachoitumia ni elimu yako. Na ndio maana muda na saa naomba nyosha mkono wako kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye anakuiboshara basakra bakandroboshira basakandra bashira basika rikoroboshira basakandra bashirobosakandra bashira basika. Enda ugusa Bwana Yesu, enda utembee hapo kwenye maodi, tembea hapo maofisini, tembea maana ambapo baba na kaka mtoto ambaye amelala muda na saa hii, damu yake ndio kufanya kazi. Maana sitangaza damu ya mnyama, lakini nasema damu yako ya thamani Bwana Yesu, damu ya wokovu, damu ya uzima, ikanena uzima. Maana uliumba dunia, ulimwengu kwa neno, ulisema ikuwe mwanga na mwanga ukaangaza. Muda na saa hii nikubalie nitangaze nuru, nitangaze uzima. Maana ambapo ilikuwa hakuna uzima, maana ambapo ilikuwa hofu, natangaza amani. Maana ambapo ilikuwa amekata tamaa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Haijalishi ilikuwa na vivimbe ndani ya tumbo, wengine na madonda, Yesu enda ugusa, Yesu enda ukausha kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu ya boshara basakanda bashika tolobo libo koroboshira basakanda bashika tolobo rikanda bashira basaka tolobo bo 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 sika bashira basaka. Yesu enda ugusa muda na saa hii, gusa ambao wameteswa, mbavu zinauma, maana shingo zinauma, macho yanauma, wengine masikio, maana masikioni wanaumia. Ende ugusa Bwana Yesu, hiyo damu yake ende upita, ende kufungua, ende kunyoosha, ende kuwapa uzima, ende kuwapa uhai mtoto huyu ambaye amekumbwa na homa, kwa damu ya Yesu. Waliokuwa na harisha, nafunga kwa jina la Yesu. Maana waliokuwa na tapika la kuharisha, nafunga kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza nuru siku ya leo. Haijalishi kuwa haujitikise, umetumia madawa lakini hakuweza usaidia, lakini naachilia damu ya Yesu, matone ya damu ya Yesu kutoka msalabani, aende udondoka juu yako, aende udondoka juu ya sikio lako, ndani ya tumbo lako. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kifafa, wengi wamekuwa hawajui wafanye namna gani, kwa damu ya Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwaponya. Asante Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwafungua. Wengine ni wagonjwa wa roho. Wengine ni wagonjwa wa roho, enda kufungua Bwana Yesu. Enda kufungua Bwana Yesu kwa damu yako yenye nguvu, maana ni wagonjwa wa kiroho. Enda kufungua Bwana Yesu. Enda kuwaweka huru katika muda na saa hii kwa damu yako Bwana Yesu, damu yenye nguvu, damu iliyofanya amani mbinguni na duniani. Enda ufanya amani tena katika viungo vya mtoto wako wa kiume na kike ambaye alikuwa ameteseka, ambaye alikuwa anasema kwamba kwa heri, ambaye alikuwa katika koma, kwa damu ya Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, enda kuachilia uzima, maana naachilia uzima kwa jina lako Bwana Yesu. Enda ugusa Bwana Yesu, enda kuwagusa watoto wako wajazito ambao ni wajazito muda na saa hii. Enda kuwagusa Bwana Yesu wale ambao ni wajazito. Enda ugusa viumbe vimo ndani yao. Enda kuwawezesha kujifungua salama. Waliotuma mahitaji na wale wanaoungana nami kwa njia ya mtandao, enda kuwagusa Bwana Yesu na kuwaweka huru na waweze kujifungua salama. Haijalishi uliwaambia watoto wamepinga ndani ya tumbo, lakini kwa damu yake inaweka huru. Nimeona wengine ukiwanyorosha na huyo mnyoroshe ambaye anakutegemea, ambaye amekuamini. Asante Yesu. Na uweke wote wanaokuwa na promosha mimba, maana wiki mbili zikipita inaporomoka, maana miezi miwili miezi mitatu inaporomoka kwa damu ya Yesu. Iyo roho ya kupromosha mimba ninaponda na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Achilia kiumbe ikuwe, achilia Bwana Yesu, muone huruma dada huyo, Muonee huruma, naenda kusema muonee huruma. Naomba muonee huruma, aone Bwana matunda ya ndoa, apate matunda ya ndoa kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Ninaombea wote mwenda na Bwana Yesu ambaye wanaitwa tasa. Nimeona wengine ukiwafungua tumbo zao, uweze kumfungua huyo ambaye amekuwa tasa miaka 5, mwingine amekuwa tasa miaka 7, mwingine amekuwa tasa miaka 10, na yule ambaye amekuwa tasa miaka 15. Yesu, kwa hakuna miaka kwako Jehova. Najua uwezo wako na utendaji wako Adonai. Enda ugusa Bwana Yesu, maana natangaza tumbo hiyo ambayo ni tumbo ya tasa kwa jina la Yesu wa Nazareti uweze kufunguliwa. Yesu wewe ndio ulio na uzima. Yesu wewe ndio muumbaji. Yesu wewe ndio unaleta mabadiliko. Leta mabadiliko ndani ya tumbo ya mama huyo, aweze kuwa na yeye kuitwa mama wa kijana fulani, wa binti fulani, kwa jina lako Bwana Yesu. Bariki watumishi wako, bariki Bwana Yesu viongozi, ili tuweze kuishi maisha ya amani. Tunaomba kwa ajili ya mkutano wa Ohio Baba kule Cleveland, tunaenda kuomba Bwana ende kutambua siku hizo, ende utambua atapoweza kwenda katika mkutano huo, ende kuongoza Bwana wanaofanya maandalizi, wawezeshe Bwana Yesu wale wote wanaomba kibali kwenda kukusanyika pale Ohio kwa ajili ya jina lako Bwana, kwa ajili uweze kuongezeka nasi tupungue. Ende ya Bwana kuitambua tarehe 6 hadi tarehe 8 ya mwezi wa 6 kwa ajili ya watoto wako. Wewe Mungu najua, ende kuweka malaika na wende uzunguke mji yule, mji wa Cleveland, kwa sababu Bwana, maana ni mahala ambapo umehateua, maana ni mahala ambapo boshikara bakurobo shira bakurobo bokorobo shira basakurobo, maana wewe ulioandaa Bwana siku hiyo, wewe ndio umeweka siku hizo. Bila wewe hatuweze kitu, na bila wewe tusiweze kutoka manyumbani kwetu, tusiweze kutoka mahali tulipo bila kwenda pamoja na wewe. Na mimi nisitoke huku bila kwenda na wewe Yesu, nisitoke mahali hapa Europa, nisitoke huku Europa kuelekea Amerika, lakini ukiwa pamoja nami Bwana, basi naomba uende pamoja nami. Sante mfalme mwema, utukufu na heshima ni vyako. Damu yako ya thamani itufunike sisi wote, maana tunaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini endelea kuomba. Niendelea kuombea tena, endelea kuniombea kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea Amerika, USA kwa ajili ya Injili. Endelea kuombea mkutano huyo ambao utafanikia huko Amerika, Cleveland, Ohio, ili Mungu aweze kujitukuza, maana kwa ajili ya watoto wake ambayo wanamngojea pale Ohio. Kwa maombi yako Mungu anaweza kutenda mambo makubwa zaidi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Nakutakia kila heri. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.